Karibu mfuatiliaji na mtazamaji wa Matukio Daily katika list ya top 5 ya watu waliopotea kimaajabu na hawajulikani walipo mpaka leo. Nikukumbushe pia kusubscribe na kuturn on notification kwa ajili ya kuwa mtu wa kwanza kupata updates zote ambazo sisi tunazi update hapa Matukio Daily. Ninakuletea makala haya, mimi ni Stefano Simangwa. Karibu. Duniani kuna mikasa mingi mno ya vitu au watu kupotea kimaajabu na wasijulikane tena walikoenda. Kila siku familia za watu zinawapoteza maelfu ya ndugu na jamaa zinaowapenda, wengine wakipotea kusikojulikana na hata miili yao isionekane kabisa. Hii leo Matukio Daily tunakuletea mikasa mitano ya watu kupotea kusikojulikana na kuacha maswali ambayo hakika hayana majibu na ni ya kushangaza kweli kweli. Hapa kwetu umesikia mikasa kina Roma, kina Ben Saanane kupotea na kuonekana. Bila shaka umesikia pia kuhusu sehemu ambazo ukienda huko basi kurudi ni majaliwa tu. Mfano, katika bahari Atlantic na mkasa Bermuda Triangle, wengine wakaita Devil's Triangle, ikihusisha miji ya Florida, Puerto Rico na Bermuda. Hapo mamia na mamia ya watu walipotea katika ndege na meli zilizokatiza katika eneo la bahari hiyo. Yaani, hiyo bahari ya shetani au pembe tatu ya ajabu, kuna eneo ukikaribia ni kama sumaku, huwezi kutoka kabisa, iwe meli iwe ndege, vyote vitasukumwa na upepo mkali na kuingia huko. Baada ya hapo inabaki historia tu. Sasa tuanze na mkasa namba 5, Malaysia Airlines Flight 370. Mkasa huu wa ndege kupotea na watu zaidi ya 200 ulitokea siku za hivi karibuni tu. Ilikuwa ni Machi 8 mwaka 2014. Kutafutwa katika bahari na angani kwa ndege hiyo kumefanyika kwa zaidi ya miaka mitatu, lakini mabaki ya ndege na watu wanaofikia 239 mpaka hii leo ni kitendawili kujua ni wapi walipo. Ndege hiyo aina ya Boeing 777 ilianza safari yake kama kawaida kutokea Kuala Lumpur, Malaysia, ikiwa na abiria 227 na wafanyakazi 12. Ghafla ilitoweka, ambapo wataalamu wanasema badala ya kufuata njia yake ikageuka na kupitia Malaysian Peninsula kuelekea kusini wa bahari ya Hindi. Ndege na watu wote wakatokomea kusikojulikana. Mkasa namba 4 ni kupotea kwa DP Cooper. Ni miaka takriban 50 hivi tangu mtu ambaye mwanzo hakujulikana ni nani, lakini baadaye ikafahamika kuwa ni DB Cooper kupotea baada ya kuruka kutoka kwenye ndege na kupotea kusikojulikana, kwani hakuwahi patikana mpaka hii leo. Inashangaza kweli kweli, mtazamaji. Novemba 24 mwaka 1971, huyu bwana alinunua tiketi ya ndege huko Portland, na kwa mujibu wa ripoti za FBI alivaa suti na tai, kitu ambacho hakikuleta taharuki yoyote ile. Lakini baada ya muda mchache ndege ikiwa hewani, alimpa ujumbe mfanyakazi mmoja wa ndege kuwa ana bomu kwenye begi, hivyo wampe parachuti 4 na kiasi cha fedha dola 200,000 za Kimarekani na kuamuru ndege itue Mexico City. Lakini baada ya dakika kadhaa, Cooper alijitupa kutoka kwenye ndege katika umbali ambao wataalamu wanasema ni ngumu kupona kutokana na hali ya hewa. FBI walimtafuta lakini hajawahi kuonekana tena, wala mabaki, na kuacha maswali ya wapi hasa mtu alienda. Mkasa namba 3 ni kupotea kwa Amelia Earhart na navigator Fred Noonan. Amelia alikuwa rubani wa kwanza wa kike kutoka Marekani aliyepotea wakati akitaka kuruka na ndege na kuzunguka dunia nzima akiwa na navigator Fred Noonan mwaka 1937. Tunaambiwa safari ya wawili hawa ilianza katika visiwa vya Holland vilivyopo bahari ya Pacific, wakisafiri kwa maili takriban 22,000. Julai 2 mwaka 1937 ndiyo siku inayosemekana walipotea katika bahari ya Pacific, wakatafutwa kweli kweli, lakini wapi. Mwaka 1939 ikatangazwa kifo cha Amelia Earhart bila kujulikana ni mzima au kafa. Wengi wanasema ilitangazwa kifo chake ili mumewe apate nafasi ya kuoa, ila haijawahi julikana nini kiliwakuta wawili hawa. Mkasa namba 2 ni familia ya Martin, yani the Martin family. Kama tujuavyo, vipindi vya sikukuu kama Christmas, mwaka mpya, Idi na nyingine nyingi, familia hupenda kuwa pamoja ili kusherekea na kutafuta amani ya familia. Basi mwaka 1958, kipindi cha sherehe za Christmas, familia moja ya Bwana Kenneth na Barbara Martin waliondoka na watoto wao Baby, Susan na Virginia ili kutafuta sehemu yenye utulivu na ukijani kwa ajili ya kusherekea pamoja. Siku mbele baadaye, Kenneth hakuonekana kazini kabisa.
Hapo wasiwasi ukaanza kutanda miongoni mwa watu. Polisi wakaanza kufanya uchunguzi ili kujua familia ilipo, lakini hakuna alichopata. Wakakuta nyumba na vitu vyote vipo tu. Hata alipoangalia kwenye akaunti ya bank, wakagundua hakuna kiasi chochote cha fedha kilichotoka. Miezi mitatu baadaye, miili miwili ya Susan na Virginia ilipatikana na kuzidi kuacha maswali. Je, wengine wako wapi? Hata gari lao halikupatikana kabisa, na watu kujiuliza kama ni ajali, mbona waonekane wawili tu na hata mabaki ya gari yasionekane? Du, maswali haya yameendelea kuwa maswali tu na hakuna ajuaye majibu yake mpaka leo. Na sasa tuifunge listi yetu kwa mkasa namba 1, The Beaumont Children. Watoto ni malaika na wanahitaji uangalizi wa kutosha, kwani tunaamini uwezo wao wa kujua jambo jema na baya ni mdogo sana. Huko Australia mpaka leo wazazi hawawezi kusahau kabisa mkasa wa Beaumont Children uliotokea mwaka 1966 ukihusisha kupotea watoto watatu, yani Jane mwenye umri wa miaka 9, Anna mwenye umri wa miaka 7 na Grant mwenye umri wa miaka 4, ambao waliondoka nyumbani kwenda beach ya Glenelg, sehemu aliyokuwa na uzoefu wa kwenda mara kwa mara. Mpaka Glenelg ni muda dakika 5 tu kwa basi kutoka nyumbani kwa watoto hao, na ikatarajiwa watarudi baadaye kidogo, lakini mambo yakawa tofauti. Wazazi wakawatafuta bila mafanikio. Katika uchunguzi wa polisi, shahidi mmoja alisema aliwaona watoto hao wakicheka na kuongea kwa furaha na mwanaume mmoja bichi, kitu kilichokuwa cha ajabu, kwani wazazi walisema watoto hao walikuwa na aibu sana kuongea na mtu mgeni, hivyo isingekuwa rahisi. Na shahidi mwingine akasema aliwaona watoto hao wakielekea nyumbani pamoja, ila haijulikani wapi na ilikuwaje wakatoweka. Zoezi la kuwatafuta watoto hao liliendelea bila mafanikio. Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Gerard Cruset alisema miili ya watoto hao ipo katika moja ya jengo ambapo mmiliki wa jengo hilo alitumia zaidi ya dola za Kimarekani 40,000 kubomoa jengo hilo, lakini hakuna kilichopatikana. Miaka miwili baadaye, mtu mwingine alituma barua kwa wazazi akisema anawarudisha watoto, lakini walipoenda eneo la tukio hakuna aliyejitokeza na kuendelea kuwa gumzo sana huko Australia. Mtazamaji wa Matukio Daily, mkasa huu unatupa fundisho pia kwa wazazi kuwa makini katika kuangalia na kuwalea watoto, hasa kwenye mazingira ambayo yanaweza hatarisha usalama wa mtoto. Endelea kutufuatilia Matukio Daily, na kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na turn on notification. Usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini na kulike na kushare kwa wengine ili taarifa zetu ziwafikie na wengine. Ni follow pale Instagram natumia Stefano_Mangwa. Asante kwa kunisikiliza na kwa